Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye imempendeza tena aweze kunipa muda huu kunifikisha saa hii, ambaye imempendeza tena na wewe uweze kufikisha saa hii muda huu. Mtoto wa Mungu, sio kwamba sisi tulikuwa bora kuwazidi wengine, ila ni kwa neema na rehema za fadhili za Mwenyezi Mungu zinazodumu. Ikiwa mimi na wewe tunaelewa jambo hilo, maana sio kwa ujanja wetu, na kulalika kwa moyo mnyenyekevu. Naomba kaka na dada, usiangalie cheo uko nacho, usiangalie mamlaka uko nayo, lakini tuangalie mamlaka kunayo Yesu wa Nazareti, ambaye ametulipia deni, ambaye amenifia na wewe amekufia. Tukitazama na tukitambua mamlaka yako nayo, basi tujinyenyekeshe na tumwambie asante. Karibuni sana mtoto wa Mungu, tuungane, tunyenyekee, tuanguke kifudifudi, tumwambie asante.
Mwokozi, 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 Mwokozi. Ita Yesu. Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu. Mfalme kuu.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kwamba zaidi ya wewe hakuna Mungu mwingine alipo, hakuna mbali wahi kuwepo, hakuna tena atakapokuwepo, ila ni wewe peke yako ulioziumba mbingu na dunia. Na tunaelewa kuwa tumeona mwanga huu, pambazuko hizi, jioni ya leo, mchana wa leo, maana sio kwa ujanja wetu, ni kwa neema na fadhili zako zinazodumu. Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo. Kuna wengi walitumia kila aina, wametumia fedha, wametumia ujanja, wametumaini waganga wa kienyeji, wamefanya kila aina, lakini hakuwezekana. Tayari wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Maana sio kwamba sisi tulikuwa wema kuwazidi, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tupungue, maana nasi tushuke. Hatuna ujanja wote tungeweza kutumia, wala sio fedha, wala sio mamlaka gani, ila ni kwa rehema na fadhili zako tukuwe hivi. Tunakutukuza Baba yetu, ongezeka zaidi na zaidi, basi tuwezeshe na ututumie kama utakavyo. Na ndio maana tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaomba peleleza mioyo yetu, maana mioyo yetu tunaileta mbele zako Bwana. Unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Angalia kama tumeajibika, kama ungetaka tuwajibike. Angalia Bwana Yesu kama tunastahili mbele zako, na kiwa kuna upungufu wowote, basi mioyo yetu iko mbele zako, iko mikononi mwako. Tufinyange, tufanye utakavyo, tuoshe. Tunakisogelea kijito cha utakaso, ni damu yako Bwana Yesu. Tunasogelea bomba isiyokauka, maana ni damu yako Bwana Yesu. Uweze utuoshe na utufinyanga, tufue kama mfuaji anavyofua nguo zake na kihakikisha zinakuwa nyeupe. Nasi mioyo yetu iko mikononi mwako Bwana Yesu, tufanye utakavyo, hatutoke mbele zako bila kuoshwa. Tuoshe, tufinyange, tutakase, tuweke huru, tuweze kustahili mbele zako. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako ya Getsemani, asante kwa damu yako ambayo ni sadaka ya maovu yetu. Asante kwa kutuweka huru, Na ndio maana kisha tuweka huru tunakuwa huru kabisa. Tujaze Roho wako, Roho awe kiongozi ambao ulituahidia. Basi karibu Roho Mtakatifu muratibu, uratibu sala zetu, uratibu maombi yetu, uratibu ufahamu wetu, uratibu mawazo yetu. Karibu Roho Mtakatifu mwangaza, tuangazie. Karibu Roho Mtakatifu mponyaje, tuponye roho na mwili. Karibu Roho Mtakatifu wa furaha, ulete furaha na hasa wale ambao wamekufa moyo, basi uwe faraja, ulete faraja ukweli na utoa kwako. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa tayari uko mahali hapa. Asante kiongozi mwema, asante mwalimu mwema, njoo utuleweshe, njoo utufundishe kama umekusudia utufundisha siku ya leo. Ndiyo Mwenyezi Mungu, basi nami niko mahali hapa, sio kwa ujanja, sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya neno lako, ili wewe uongezeke nami nipungue, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Basi uongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakusihi, tafadhali nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie kama utakacho. Mimi nikuwe chombo tu, maana zungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye. Na kwa kuko mahali hapa basi, nami nanyamazisha Ibilisi katika muda na saa hii na utawala wake wote. Hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu kuanzia muda huu na saa hii ninaamuru basi ujanja utengeweza utumia, mamlaka yote ungeweza utumia kuweza kuizuru ibada ya maombi au kumzuru msikilizaji wangu. Robo siku, robo siku, robo siku, amenyang'anywa, amenyang'anywa, amenyang'anywa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, King of Kings is Jesus Christ. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme kwa kuko mahali hapa, asante kwa kuifanya saa hii, asante kwa kuifanya dakika hii, asante mwema, asante Bwana Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Wiki iliyopita nilikuwa nazungumza nikisema kwamba ninatumaini kwamba kuna mbao baada ya kusherekea sikukuu ya Pentekoste kuna mbaye walipokea karama mbalimbali. Nikasema karama ulizozipokea, maana kipawa ulichopokea sio kwa ajili yako, maana ni kwa ajili ya kuimarisha kanisa, ni kwa ajili ya ndugu zako, maana kwa ajili ya kaka na dada, kwa ajili ya kusaidiana. Na nikasema kwamba ujue ni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Huyo neema ambayo ulipokea, ninarudilia tena, siyo ya kwako, maana Roho Mtakatifu anakuja kuimarisha kanisa, maana lengo lake ni kuijenga kanisa ili na kutuweka au kuweka watu waweze kuwa watakatifu katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Kama neno la leo iliyosema kwamba tuwe watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, basi ile neema au karama uliyopokea itumie kwa ujasiri na kumsikiliza. Sikiliza uongozi wa Roho Mtakatifu, usitumie akili yako na mawazo yako, lakini kila mara tenga muda wa kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Nikasema endelea kuichochea ili kila maendeleo kuwa kwa kuomba, kwa kuhudhuria ibada takatifu, maana maombi, na kuendelea tena kusoma neno la Mungu na kuendelea tena kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Basi ndipo ili karama iendelee kukua ndani yako kwa ajili ya maarifa ya kanisa, maana kwa ajili ya maarifa ya kaka na dada, ili katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Ila katika siku ya leo ninaleta tena neno ya faraja kwa wale ambao wamekufa moyo, kwa wale ambao wamekata tamaa. Inawezekana neno hili ni wewe ambao umefanya kila aina lakini hakuna mafanikio. Haujui ufanye namna gani kwa leo.
Unaona ni kama dunia, maana ulimwengu na kuangukia. Lakini nataka nikwambia habari njema ambaye itaweza kusaidia, itaweza kukuponya ikiwa una imani. Karibuni katika neno la Mungu inayotoka katika Injili takatifu ya Mathayo, ya Marko. Injili takatifu ya Marko sura hiyo ya 5. Napenda nisome mstari wa 25 hadi wa 34. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mmoja wapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutoka damu kwa muda wa miaka 12. Mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana kuwaendea waganga wengi, na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote, hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu, na hivyo akaupenya msongamano wa watu kutoka nyuma, akagusa vazi lake. Alifanya hivyo maana alisema, nikigusa tu vazi lake nitapona. Mara chemuchemu ya damu yake ikakauka, akajisikia mwili mwake kwamba ameponywa ugonjwa wake. Yesu alitambua mara kwamba nguvu imemtoka. Basi akageukia ule umati wa watu, akauliza, nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakajibu, unaona jinsi watu wanavyokusonga, mbona wauliza nani aliyekugusa? Lakini Yesu akaendelea kutazama amuone huyo aliyemfanya hivyo. Hapo huyo mwanamke akifahamu yaliyompata, akajitokeza akitetemeka kwa hofu, akajitupa chini mbele ya Yesu na kusema ukweli wote. Na pepo akamwomba. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani upone kabisa ugonjwa wako. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafsiri wa neno hili, maana neno hili ambaye inakuja kutufariji. Sijui wewe unapitia mambo gani, lakini inawezekana na wewe ni mgonjwa, na inawezekana una magonjwa haya tena ya kutoka damu kama wengi walivyokuwa wanasema, na wengine tena walishaponywa, na tena na leo kuna ambao tena uponywa kwa sababu ya neno hili. Maana tunavyosikia huyu mwanamke na yeye kwa imani, maana alijua, alitambua, alisikia habari ya Yesu, na ndio maana alijisemea moyoni mwake kimoyomoyo, maana nikigusa tu vazi ya Yesu magonjwa yangu yatatoweka, magonjwa yangu atapona. Alikuwa ameteseka, maana Biblia inaelezea miaka 12 ukiwa na ugonjwa kutoka damu, na ikiwa una magonjwa yoyote, fikiria mwaka mzima tu. Lakini huyu aliteseka, Biblia inasema miaka 12. Alikuwa alishangaika, aliwaendea waganga wa kila aina. Maana nasema Biblia inatuambia kwamba alitumia kila mali yake yote, lakini kuliko kuwa vizuri, kuliko kupona, hali iliendelea kuwa mbaya zaidi. Hali magumu yaliendelea. Nawe inawezekana umeenda kwa waganga, umetumia kila aina ya dawa, lakini hakuna mabadiliko, hali inaendelea kuwa mbaya. Na umeacha kwa waganga, umedanganyika tena, umeenda kwa waganga wa kienyeji, maana kwa wachawi na wito washirikina, na umeenda umechukua mizizi, Umepeleka chakula cha tufedha tuwako tuo tumemaliza, miaka muda kadhalika, miezi kadhalika, lakini hakuna mabadiliko, hali inaendelea kuwa mbaya. Nikuulize swali, wewe ulisikia habari ya Yesu? Huyu mwanamke alikuwa alishasikia habari ya Yesu. Kaka na dada, na wewe je, ulishasikia habari ya Yesu? Unaamini kama Yesu anaweza kuponya magonjwa ambayo madaktari ameshindikana? Wamefanya kila ufahamu waliopewa na Mwenyezi Mungu, lakini wameshindwa. Una imani? Ulishasikia habari ya Yesu? Ulishaona wengine anayoyawatendea katika mahali uko nayo, katika shida uko nayo. Nataka nikuulize, wewe ulishasikia habari ya Yesu? Huo mwanaume ambao tunamzungumza, ambaye alitoka damu na maji, ulishasikia habari yake? Au ungali na mashaka, haujaelewa? Unakubali kwenda kuteseka, unakubali kwenda kutolea waganga wa kienyeji, kwenda kuwapigia magoti, kwenda kuwatumaini, lakini hakuna mabadiliko. Leo ninakwambia tumaini Yesu wa Nazareti. Angalia mwanamke aliyotoka damu miaka 12, lakini hakupata msaada kwa waganga, maana ilishindikana. Alienda, alifanya kila aina, alimaliza mali yake, lakini alisikia habari ya Yesu. Alisikia habari ya Yesu. Kama Yesu alitenda, alipokuwa anapita aliponya, alikuwa anafariji, alikuwa anatenda makuu na maajabu, na akasema kwamba, akajisemea moyoni mwake, nikimugusa tu. Maana ya hajasema kinigusa, alisema nikigusa vazi lake tu, naamini nitapona. Na ndiyo ilimtokea, maana ilienda ugusa, na alipogusa ile chemuchemu ya damu ilikuwa inatoka ikakauka. Leo mwambie Yesu, nahitaji kugusa vazi lako, nahitaji niuguse, maana nikigusa, maana magonjwa yangu, madonda ya tumbo hatatoweka, magonjwa ya kisukari ambaye amenitesa hatatoweka, magonjwa ya kansa ambaye amenitesa, nimefanya kila aina, maana nimeteseka, hatatoweka. Magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya paralizi hatatoweka. Leo Yesu nahitaji nikuguse. Unahitaji kumgusa Yesu, unahitaji kumgusa Yesu. Na Yesu alitambua. Yesu akasema kuna nguvu, kuna ambaye amenigusa, kuna ambaye amenigusa. Na wanafunzi wanapomwambia wanaogusa ni wengi, msongamano ni mkubwa. Wewe unauliza ni nani amekugusa, lakini Yesu alijua aliyemgusa, aliyemgusa na kaponywa. Yalizungumza aliyemgusa kaponywa, lakini wenyewe hawakuelewa, kwa sababu alisema kuna nguvu imenitoka. Leo mwambie Yesu, ile nguvu ambayo imekutoka alipougusa yule mwanamke aliyokuwa anateseka, naomba ikutoke kwa ajili yangu, nami nimeteseka, nimeteseka muda kadhalika, naomba ikutoke tena, nami nisaidike, nami nitoke hapa hospitalini, nami nitoke hapa kitandani, nami niweze kutembea, nami niweze kusimama, mtoto wangu aweze kusimama, mtoto wangu aweze kuponywa, kizazi chao kiweze kufunguka, tumbo langu ikafunguke, nikapate matunda ya ndoa, matunda ya ndoa. Nimeteseka, ninapokwenda pote wananiita ngumba, wananisema kwamba yule azae, wanasema tasa. Yesu, naomba nguvu iliyokutoka ikakutoke tena. Mwambie Yesu leo, unamwambiaje? Lakini cha kwanza ulisikia habari yake, maana tunamzungumza, lakini inawezekana bado hujaelewa. Ikiwa una imani, una imani leo kama naweza kutengeneza ufinyanga upya. Una imani kama naweza kugusa ndoa yako, maana familia yake imekuwa kelele, imekuwa vurugu, hakuna uelewano, hakuna amani. Mwanaume analia, saa ya kufika nyumbani kama inakaribia, anapotazama kwenye saa yake akiangalia, Anaanza kusikia maumivu, anaanza kusikia uoga na hofu kwenda katika nyumbani mwake. Na hapo ofisini anaitwa mheshimiwa, wanainama mheshimiwa, lakini anapoona saa inasogelea kwenda kufika muda kuendelea nyumbani, analia. Inawezekana ni mwanamke tena hivyo, anajua nikienda nyumbani kwa mume wangu ni kelele tu, ni vurugu, hakuna amani. Nasema ulishasikia habari ya Yesu. Mwambie Yesu shida lako. Mwambie Yesu nguvu iliyokutoka ikutoke tena kwa ajili ya jamaa langu, ikutoe kwa ajili ya familia yangu, ikutoe kwa ajili ya bosi wangu, ikutoke kwa ajili ya marafiki zangu. Mwambie Yesu, mwambie hii ni siku yako, ni muda wako. Basi mwenye masikio akaweza kusikia. Huu ni ujumbe ambao unaweza kuponya, kukurudishia amani, kukurudishia furaha. Maana umeteseka, maana kuweza kuchukia waganga wa kienyeji na kusema leo natoka Misri naenda Kanaani, nani namwendea Yesu? Nimesikia habari yake, nimesikia uwezo wake, nimesikia utendaji wake, nimesikia na huruma, nimesikia anaponya, ninasema nimesikia anafariji, ninasikia anakuwa na analeta amani, yeye ni Shalome. Basi wewe ni mwamuzi wako, lakini mimi nakuelekeza na ukuambia kwamba Yesu anaishi. Na ndio maana kwa wale ambaye unaamini umesikia ujumbe huu na unaamuru kabisa, umekuliwa fedha kila aina, hakuna mabadiliko, hali inaendelea kuongezeka, lakini unaamuru kumwendea Yesu. Ulishasikia habari yake na leo unaamuru kuanza upya. Rudilia maneno haya, ni maneno machache, lakini anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti, maana uliandike katika kitabu cha uhai, maana katika kitabu cha uzima. Taja jina lako. Mimi kuanzia leo Jumanne tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka wa 2024, ninaamuru muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana hapa ulimwenguni. Karibuni Bwana Yesu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana ambao umeamuru kuanza upya, umeamuru tena kujirekebisha. Hongera sana. Na muda na sasa tunaenda kuomba. Inawezekana na wewe damu na kutoka leo ikuwe siku ya mwisho, ikuwe siku yako ya furaha. Damu hii itaenda ukauka. Naomba kwa wale wagonjwa, mwambie Yesu nguvu iliyokutoka katika kipindi ule binti ule mama aliyokuwa anatokwa na damu, na ikutoke tena kwa ajili yangu. Mwambie usinyamanze kimya. Mwambie juu ya mtoto wako, weka mkono juu ya mtoto wako, juu ya mume wako, mke wako, juu ya yule rafiki yako na Mungu hospitalini. Mwambie, au we mwenyewe mwambie. Inawezekana ni we mgonjwa, weka mkono wako, mwambie Yesu ambaye uliguswa na mwanamke kapona, kuna nguvu ilikutoka, ikutoke tena kwa ajili yangu. Mwambie. Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, hatuna budi ya kusema asante, maana we ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya neno lako la faraja. Asante kwa kuwa wewe ndio mponyaji tangu zamani. Asante Bwana Yesu kwa yale yote ambayo unaenda utenda na katika siku ya leo, kwa wale ambao unaenda kwenda kuwagusa. Basi muda na sasa naomba tembea Bwana Yesu, maana kuna wengi wanakungojea, maana kuna wengi walisikia habari yako na leo wanasema hii ndio siku yako, ndio siku yao ya kuweza uponywa, Kuna ambao tena walikuwa wanatoka damu. Kuna ambao muda na saa walikuwa na shida hiyo hiyo ya damu Bwana Yesu, maana ile nguvu iliyokutoka kwa ajili ya mwanamke yule haijaisha tena, haijaisha ndani yako Bwana Yesu. Achilia ikutoke tena kwa ajili ya baba huyo, kwa ajili ya binti huyo, kwa ajili ya mama huyo, kwa ajili ya boshikurobosharabasakanduroboshikatorobo bokondoroboshikatorobo bokondarabashikatorobo, ikakutoke tena kwa ajili ya kijana huyo, kwa ajili ya binti huyo, maana waliokuwa na shida ya damu tena ikauke kwa jina la Yesu, ikauke kwa jina la Yesu. Waliokuwa wanatoka damu, ambaye kunatoa damu au wanapoingia katika miezi yao, katika kipindi chao, maana damu inaendelea kutoka katika jina la Yesu. Nasema tena ikauke tena ile nguvu ambayo imemtoka Yesu, maana ikamtoke tena kwa ajili yako mama, kwa ajili yako baba, kwa ajili ya wewe kijana, kwa ajili yako wewe binti. Asante Bwana Yesu. Yesu anahitaji kukugusa. Watoto wako wameteseka, maana wametumia kila aina, wametegemea hata waganga wa kienyeji, wametegemea hata mizizi, lakini hawajafanikiwa. Walifanya kila aina, hakuna mafanikio, hali imeongezeka kuwa mbaya. Bwana Yesu, naomba muda na saa hii, ile damu ambayo imekutoka, maana ile nguvu ambayo imekutoka kwa ajili ya yule mwanamke ambaye aliteseka miaka 12, na ikakutoke tena kwa ajili ya mama huyo ambaye anateswa na kisukari, ambaye anateswa na magonjwa ya figo, magonjwa ya mahini, maana magonjwa ya paralizi, magonjwa ambayo yamemtesa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, boshikurobo boshandurobo boshandurobo sakaturobo kondrobo shikarabasaka bobo bobo bosika ta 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 boshiko bobo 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 sikandrobo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Haijaisha shetani alikuwa amewafunga, maana natangaza funguliwa, natangaza kufunguliwa kwa ile nguvu yako Bwana Yesu, ambaye imekutoka siku ile, ambaye imekutoka siku ile, ikakutoka siku ya leo. Watoto wako angaziwe, watoto wako wapate amani, watoto wako wapate furaha tena, watoto wako waponywe tena, maana wameteseka, wamefikia wakati wamechekwa, wengine wamekuwa tasa. Oh Yesu, tembea muda na saa hii, maana ile nguvu kutoke kwa ajili ya mama huyo tasa ambaye ameitwa tasa, ambao kila anakosa na sehemu ya kupitia, wote wanamcheka. Oh Yesu, naomba ile nguvu ambayo imekutoka ikutoke tena, maana tumbo ikafunguke. Wengi wamekuwa vipofu, wengi wamekuwa walemavu, wanahitaji Bwana Yesu mkono wako, wanahitaji kukugusa Bwana Yesu, maana wanasema waguse nguo yako, maana vazi yako, wataponywa kila aina ya magonjwa, wataponywa. Enda uponya Bwana Yesu, pita hapo hospitalini, achilia wauguse, pita hapo manyumbani, pita hapo kwenye mikusanyiko, pita mahali ambapo watoto wako walipo, hapo kazini, wakuguse Bwana Yesu, na wakaponywe, wakaponywe kila aina ya magonjwa. Bosharabasaka torobo, bosharabasaka torobo, bosharabasaka torobo, bokandarabashikandorobo shikotorobo. Asante Bwana Yesu. Asante mfalme mwema. Asante kwa wale ambao umewagusa. Asante kwa wale ambao unaenda kurekebisha. Wanahitaji amani Bwana, wanahitaji amani ndani ya nyumba zao, ndani ya familia Bwana Yesu, hapo kazi na hapotumika, wanahitaji amani Bwana, maana ile nguvu kutoke tena, waletee amani, warudishe furaha, warudishe uelewano. Asante Bwana Yesu, asante mfalme mwema. Basi utukufu na heshima ni vyako. Gusa viumbe vilimo ndani ya tumbo ya wamama hao, viguse Bwana Yesu, enda kurekebisha, wawezeshe wajifungue salama. Tawala Jehova Jire, tawala wanaosafiri, enda kuwabariki. Tawala Bwana Yesu wanaongoja operation, maana upasuaji. Bwana, ile nguvu kutoke tena kwa ajili yao. Asante Bwana Yesu, asante mfalme mwema. Tazama kijana huyo anahitaji mwanamke mwema. Tazama kijana wanahitaji binti wanahitaji mwanaume mwema. Bwana Yesu wawezeshe.
kwa uwezo na mamlaka ya jina lako. Sante mfalme mwema, tukufu na heshima ni vyako. Basi tunajifunika kwa damu yako ya thamani, hiyo damu yenye nguvu, hiyo damu yenye mamlaka, itufunike, ifunike watoto wako, ifunike watumishi wako, ifunike viongozi, ifunike taifa zetu, tuweze kuishi kwa amani. Asante Bwana Yesu. Basi nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Kama nilivyoendelea kwisha sema, endelea kuniombea kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kuihubiri Injili nchini Afrika. Basi kwa maombi yako najua Mungu ataendelea kunifunulia siri juu ya Injili. Na tena endelea kuombea wafadhili na si wale wanapoendelea kuniunga mkono na wale watakapoweza kuniunga mkono tena mwaka huu. Mungu aende kuwafungulia macho ya moyo ili waweze kuelewa muhimu wa kuweza kuiunga Injili mkono, maana sisi peke yetu hatuweze tena, lakini kwa maombezi yenu naamini kwamba Mungu atenda utenda na tenda kusimamisha tena wafadhili waweze kuongezeka zaidi na zaidi, na Injili iende kutembea katika mataifa tofauti. Nakutakia kila heri mtoto wa Mungu, enda utafakari juu, maana mimi na wewe tukienda utafakari juu ya mwisho wetu hatutatenda dhambi kamwe. Basi ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe na kazi ya mikono yako, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Mtoto wa Mungu, Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Usisahau kuambia wengine habari ya Yesu. Tusaidiane, tusaidiane, tuombeaniane, maana katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Usimuonee haya Yesu kumshuhudia. Shuhudia makuu ya Yesu, shuhudia yale ambayo amekutendea. Utaweza kusaidia wengine kumtambua Yesu na kumsogelea tena. Ubarikiwe sana tena. Kwa heri mtoto wa Mungu. Maana Mungu iko pamoja na wewe. Basi Mungu aendelee kukutunza na kukulinda mahali popote ulipo, kwa kuwa yeye ndiye mlinzi wetu. Amina.